Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Sasa hivi tumetembelea wilaya ya Chamwino, maeneo ya MLOWA barabarani hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tupo katika Injili ambapo tutakuwa hapa kwa siku kadhaa, siku 5 na kuendelea. Nataka nimuulize mchungaji wetu maybe kwa baadhi ya maswali ambayo anaweza akatujibu kuhusu katika huduma yetu. Samahani mchungaji, unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Ayubu Andrea Chawala.
Huyo ni mchungaji wetu ambaye ametupokea maeneo hapa ya MLOWA barabarani. Mchungaji, unajisikiaje kutembelewa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma?
Tunajisikia amani na furaha kubwa kuwapata wanafunzi kutoka kwenye chuo chetu cha Dodoma.
Amina, amina. Mchungaji anajisikia furaha sana. Eti mchungaji, unaonaje kuhusu huduma yetu? Huduma ni nzuri, ni mbaya? Tuongeze nini, tupunguze nini katika huduma yetu? Unatushaurije sisi kama wanafunzi?
Amina. Mimi kama mchungaji kwanza naiona huduma hii ni nzuri ambayo nyinyi mnaitoa kama wanafunzi. Tunaendelea kuwaombea Mungu awabariki, lakini zaidi naamini Mungu akwapa kibali muendelee kuongeza katika mambo labda ya usafiri, wahubiri na hata kwenye vipindi vya maombi na maombezi, kuwaombea watu mbalimbali katika kazi hii ya Mungu. Naamini Mungu atawaongoza na mtafika mbali.
Amina sana. Hayo ni maoni ya mchungaji wetu. Tunakushukuru sana mchungaji kwa kutupokea. Mungu azidi kukubariki.
Amina.
Muda mwingine tena tupo na katekisti wetu hapa wa maeneo ya MLOWA barabarani, tunavyoendelea na huduma yetu ya uinjilisti katika maeneo haya.
Amina.
Kwanza unaitwa nani mwinjilisti wetu?
Amina. Majina yangu mimi naitwa Katekisti Andrea Anderson Kaga.
Amina.
Amina.
Unajisikiaje kutembelewa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma?
Kwanza namshukuru sana Mungu kwa ajili ya ujio wenu.
Amina.
Amina.
Unaionaje kazi yetu, inaendaje? Inakubaliki, haikubaliki? Tuambie.
Kwa kweli niseme ukweli, kazi yenu inanibariki sana. Hata tu mlipokuja nikaona kwamba kweli kama unaona wasomi wanajali huduma ya Mungu. Mara nyingi sana watu sisi kama watumishi tunaona wasomi wengi wanapotea pasipo kumjua Mungu. Lakini tunapoona wanafunzi kutoka Dodoma wanakuja kututembea, tunajua kwamba hakika Mungu yuko pamoja nao na huduma yao tumependezwa, ni nzuri sana.
Amina, amina. Ewe msomi, mahali popote ulipo, kumbuka kumtumikia Mungu kama msomi. Amina. Tupo tena na mtumishi wa Mungu mahali hapa. Mtumishi, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwinjilisti Dennis Michael Simpanze, nimetokea Chuo Kikuu cha Dodoma.
Unasoma mwaka ngapi mtumishi?
Kwa kuwa hii ni Inrich na Inrich maana yake nimemaliza mtihani wa mwaka wa pili wa mwisho kabisa na sasa ni finalist to be.
Amina, amina. Kwa hiyo it means unaingia mwaka wa 3 mwaka ujao. Mungu akubariki sana. Mtumishi, unaionaje huduma hii ya Inrich?
Kwa kweli huduma hii ni njema sana na nimejifunza mambo mengi sana kupitia hii Inrich, kwa maana ni Inrich ya pili sasa nikiwa naelekea mwaka wa tatu. Mambo mengi niliyojifunza ikiwa ni kuweza kuongeza huduma yangu kwa namna ya uombaji, lakini namna ya uinjilisti ninavyotumika. Nimekuwa nimeona nikipiga hatua sana kwa sababu ya kuhudhuria mikutano kama hii ya Inrich.
Amina, amina, amina mtumishi. Unashauri nini kuhusu Inrich ijayo? Maybe tuongeze kipi, tupunguze kipi? Unashaurije?
Kuhusu Inrich zijazo, ninachoshauri ni kwamba viongozi wajitahidi kuweza kuwashawishi watu, kwa maana huduma hii ni njema sana. Yaani ushawishi uongezeke kwa watu, ikiwa ni pamoja na kuitangaza mapema sana ili watu wajue umuhimu na uzuri wa hii vitu. Kwa kweli tunafurahia sana na tunaenjoy kuwa na huduma kama hii, kwa maana tunafanya mambo mengi sana na tunagusa watu. Natamani kila mmoja ambaye atakwenda kuiangalia hii atamani kuwagusa watu kwa njia ya kuhubiri Injili, kwa njia ya jikoni pia kupika, kuwapikia watumishi wa Mungu, lakini pia kwa njia mbalimbali kama vile kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba na nyingine mbalimbali.
Amina, amina, amina mtumishi, shukrani sana. Mungu akubariki. Tupo na mtumishi wetu hapa. Mtumishi, samahani, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Mayala.
Anaitwa Mwalimu Mayala. Mwalimu Mayala, wewe ni mwaka ngapi?
Nilikuwa mwaka wa tatu lakini namshukuru Mungu nimeassociate, ndio maana nikasema naitwa Mwalimu Mayala. Mimi sio mwanafunzi.
Amina, amina. Mwalimu Mayala amemaliza. Unajisikiaje kumaliza Chuo Kikuu cha Dodoma?
Of course I'm feeling proud, najisikia vizuri kwa sababu tumepambana na vingi. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa neema, tumemaliza salama na tumemaliza kwa kishindo kwa kweli. Mungu atukuzwe.
Amina Mwalimu Mayala.
Unasema nini kuhusu huduma yako tangu ufike first year mpaka sasa hivi umemaliza? Ulivyokuwa ukimtumikia Mungu ndani ya USCF, unajisikiaje? Umebarikiwa kwa lipi? Kipi hakijakubariki ndani ya USCF? Unajisikiaje mtumishi?
Binafsi ninamshukuru Mungu maana nimefika chuoni nilikuwa na huduma ndogo, lakini Mungu amenipa neema nikakuwa kihuduma, ingawa wakati mwingine nilikuwa ndo hivyo. Mungu amenipa madhabahu mara nyingi, Mungu amenipandisha. Lakini zaidi sana kilichochangia ni huduma za inreach na outreach. Nilimwambia Mungu mpaka nitamaliza chuo sijaondoka, na nikamwambia kama atanisaidia atanibariki, na nikamwambia nisije nikapata sap wala carry over. Mungu akawa mwaminifu kwa hilo.
Amina, amina, amina mtumishi, najua una shuhuda nyingi kuhusu kumtumikia Mungu.
Amen.
Unawashaurije wale ambao kama sasa hivi wapo nyumbani, wengine wapo wanasafiri, wengine wanawahi wapenzi wao, wengine wanawahi nyumbani wazazi wao? Unawashaurije kwa habari ya InReach? Lakini hawakuona nafasi kama hiyo, lakini wewe umeona ipo sababu ya kuja kumtumikia Mungu kabla hujafika hata nyumbani. Unawashaurije watu kama hao?
Nafikiri kwa ufupi, kwa wale ambao hawajafika, naweza nikatumia Kiingereza kinasema you are lost. Wanapoteza vitu vingi, wanapoteza mambo mengi. Hata sisi pengine unavyoona ni vijana handsome, pengine tuna wachumba tumeacha nyumbani, lakini Bwana akatutumia akasema katikati ya mengi Mungu akatutuma akasema uache vyote umfuate yeye. Kuna watu wengine wameacha familia zao, watoto, waume, sasa sembuse uchumba ambao unaweza ukavunjika muda wowote. Kwa ajili ya Bwana tunahesabu yote mambo yote kama ni bure. Kwa hiyo ninawashauri sana vijana, mnapomaliza masomo au hata hujamaliza masomo, toa muda wako kwa ajili ya Bwana, mtumikie Bwana, toa kama sadaka na Mungu atakubariki. Ndio ushauri wangu kwenu.
Amina, amina. Ewe kijana, njoo kwa Bwana, kumenoga. Bwana, tupo na mtumishi mwingine mahali hapa. Mtumishi, ningependa kuuliza swali. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Mashita. Kwa CoED ni mwenyekiti wa USCF CoED, lakini kwa neema Mungu pia ndiye mwenyekiti wa USCF Chuo Kikuu cha Dodoma.
Amina. Huyo ni mwenyekiti wa USCF CoED, lakini mwenyekiti wa USCF Chuo Kikuu cha Dodoma. Mwenyekiti, unashauri nini kuhusu huduma ya Mungu, maybe inreach, outreach ambazo tumeshafanya na hizi nyingine tunaendelea nazo? Wapi tunapungukiwa, wapi tunafanya vizuri, unabarikiwa na nini? Tunaomba utupe majibu yako.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, huduma hizi zimekuwa ni njema, lakini eneo ambalo nafikiri tunapungukiwa ni maeneo ambayo watu kutoelewa tu na kutofika, kwa sababu kama unavyoweza kuona idadi tulionao kwa mfano kwa CoED ni kubwa ukilinganisha na watu tuliokuja. Huduma kama hizi ukiachana na kwamba watu wamekuja kuleta injili, lakini bado pia watu wanapata. Hii ni huduma. Kuna mambo mazuri ambayo watu wanafanikiwa kiroho na mambo mengine. Najua watu wengi wameacha shughuli zao, wengine wako hapa ni mwaka wa tatu wamemaliza kabisa, walikuwa takiwa kuwa nyumbani kuendelea na ratiba nyingine, lakini kwa sababu ya huduma nina uhakika Mungu hatawapungukia.
Unawashaurije watu ambao wanatutazama katika mitandao ya kijamii? Unawashauri nini kuhusu kumtumikia Mungu? Lakini pia hapo wanafunzi wenzetu ambao wameondoka nyumbani, wengine wakiwawahi wa chumba zao, wengine wanawahi familia zao, wazazi wao. Unashaurije kuhusu watu hao?
Huko ushauri wa msingi, kama kuna mtu hakuwa na sababu za kuwahi anakoenda, iko haja ya kuwa na uzuria misheni kama hizi, kwa sababu huko unakowahi Mungu pia anajua. Mungu pia anajua. Tuko watu hapa tuna familia, lakini tumekuja kwenye mission. Ni siku 4 tu, wengine ni siku 5. Unarudi kuendelea na ratiba zako. Kwa hiyo ushauri wangu, waone iko sababu katika mipango yao, kwa sababu ukiachana na kwamba wamekuja kufanya huduma, lakini pia ni shukrani kwa Mungu kwa miaka yote ya masomo ambayo amekuwa nayo. Mtu mwingine miaka 4, mwingine miaka 5, mwingine 3, mwingine 2, mwingine mwaka mmoja wa masomo. Kwa hiyo ni shukrani pia kwa Mungu kwamba kwa hiki ulichofanya basi ninakurudishia kwa kwenda kupeleka injili kwenye mission ambayo inakuwa imepangwa. Ndio ushauri wangu.
Unatuahidi nini kwa outreach zijazo na inreach kama hizi hapa? Unaongeza nini maybe kwa upande wa chakula na huduma nyingine sasa pendwa kama uimbaji? Unatuahidi nini hapa mwenyekiti?
Ahadi yangu ni muhimu kabisa kabisa kwa watu ambao wanatutazama. Ambayo tunayafanya hapa ni mengi na ni mazuri. Kwa kweli ahadi yetu hapa ambayo tunaweza kusema kwa zinazokuja wategemee mambo mazuri. Kwanza naona hata tulikotoka sio kama sasa. Watu wanakula vizuri, ukiachana kwamba wanakula kiroho, lakini hata kimwili pia.
Wewe ushaona mission inakuwa na mayai na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo ahadi yangu kwao ni kwamba mambo yote yanayohusu roho za watu, mambo yote yanayohusu mwili kwa maana ya chakula, mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia tumekuwa kidijitali, watumishi wa Mungu. Haya mambo hayakuwepo. Kwa hiyo haya yote ni ahadi zetu na tunaweza kuendelea mbele zaidi. Sasa tuna YouTube channel na mambo mengine. Kwa hiyo tunaahidi mambo mazuri zaidi kuliko ambavyo ipo hivi sasa.
Amina, amina. Bwana, kwa update nyingine tu follow Instagram and YouTube. Thank you. Wale watu wetu wa social media, leo tupo na mtumishi mwingine mahali hapa. Mtumishi, naweza nikakuuliza baadhi ya maswali. Kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Charles Chilangazi.
Una wadhifa gani ndani ya USCF CoED?
Mimi ni katibu wa USCF CoED.
Huyo ni katibu wetu wa USCF CoED. Wewe kama katibu, una face challenge gani ndani ya Inreach au outreach na mikutano mingine yote inayofanyika? Una face challenge gani?
Changamoto zipo za hapa na pale, hususan wakati wa maandalizi, namna ya upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuja Inreach ili tuweze kupata watu wengi na wa kutosha. Changamoto ya pili ni maeneo tunapokuja kwa sababu ni ya ugenini. Hizi zinakuwa ni changamoto za hapa na pale kwa sababu ya watu wengi, ili kupata maeneo yanayotosheleza kwa wakati na watu kupata hifadhi za malazi zinazotosheleza kwa wakati kutokana na wingi tunaokuja nao kwa ajili ya kuitangaza Injili.
Katibu wetu, unaona sasa hivi watu wamepanga mstari wanaenda kupokea chakula. Una face challenge gani kwa upande wa msosi? Maana najua ni kitu pendwa, kila mtu anapenda msosi. Una face challenge gani katika hilo?
Chakula kwa kweli tunashukuru wapishi wetu wapo vizuri na chakula tumejiandaa vizuri, kiko salama, lakini labda tu ni kuongezea kupata mboga mboga za kutosha zaidi na nini, lakini kila kitu kiko vizuri. Ndio maana unaona kila kijana anapotoka pale amefurahia na menu iliyoandaliwa pale.
Amina, amina, amina katibu.
Naam kabisa, tuko mubashara ndani ya Mloa na pia niko na ndugu hapa, atajitambulisha kwa majina yake, kwa ubini wake na majina yake kwa kamili. Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Fred Omolo, kwa hapa ni mwenyekiti wa kamati ya chakula.
Naam kabisa, na tunaona kwamba ni mwenyekiti wa kamati ya chakula katika Inreach. Pia yuko mubashara ama pia Wasukuma wanasema yuko live. Haya mayai yana kazi gani ndugu?
Haya mayai ni kwa ajili ya watumishi ambao wako hapa Mloa kwa ajili ya huduma ya Inreach ambayo tunaifanya sisi kama wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma na hususan koleji ya Education. Waga tunafanya huduma hizi kila tunapomaliza mitihani ya kwetu. Kwa hiyo tunawafikia wenzetu pia kwa habari ya huduma. Kwa hiyo haya mayai unayoyaona hapa ni kwa ajili ya watumishi ambao wako mahala hapa, na nimeyabeba hususan kwa sababu ninahusika moja kwa moja na ishu ya chakula. Kwa hiyo mayai haya yapo kwa ajili ya kupata chai kwa siku ya kesho.
Naam kabisa, ni jinsi gani inavyopendeza, ni jinsi gani inavyonawiri kufika Inreach. Unataka kujua nini zaidi? Kutana na mwenyekiti wa chakula akueleze mengi zaidi ambayo yanapatikana ndani ya Inreach na vyakula mbalimbali. Ndugu mwenyekiti wa kamati ya Inreach kwa ajili ya chakula, una washauri nini watu ambao wanakutazama katikati ya luninga ama katikati ya video hii, kwamba una nini la kuambia wanapokosa Inreach?
Labda cha kuambia ni kwamba watu wengi wanashindwa kufika kwenye huduma kama hii kwa sababu wanajua kwamba tunachokifanya ni ishu ya kiroho tu, lakini niwaambie tu kwamba tunachokifanya, tunafanya huduma za kiroho, lakini tunafanya huduma za kimwili pia. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, lazima watu wapate chakula, wapate nguvu ya kuhubiri Injili, na ndiyo maana focus ambayo unaona tuko na mayai na tupo na vyakula vingine, ishu za nyama, tutachinja ng'ombe, watu watakunywa supu. Pengine unaweza ukaona kuna mtu anaweza akamaliza hata semester hajapata vyakula kama hivi, lakini kama unavyoona na niko na maji pia mkononi, watumishi wamepata pia vyakula hapa pamoja na maji kwa ajili ya afya za kwao.
Naam kabisa, tunaona ni namna gani inavyopendeza. Watu wamekuja Inreach wanapata vitamini, wanapata protini mbalimbali kama mwenyekiti wa kamati ya chakula alivyosema.
Naam kabisa, tuko mubashara ndani ya Mlowa, ndani ya wilaya ya Chamwino. Unataka kujua tunafanya nini? Tuko katika Inrich ya mwaka 2023. Ni ndani ya Mlowa kama unavyotuona, tuko mubashara kabisa. Naam, niko na wajumbe mbalimbali tuliofika katikati ya Inrich. Niko na watu mbalimbali, naomba wajitambulishe kwa majina yao pia na vyeo vyao husika. Karibuni. Nianze na
Bwana apewe sifa sana. Kwa majina naitwa Emmanuel Moshi, mwenyekiti wa Inrich 2023, lakini ni makamu mwenyekiti mstaafu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kufika hapa Mlowa kwa ajili ya Inrich, na mambo ni mazuri kabisa kama unavyoona. Vijana wanapata chakula kizuri, lakini mambo yote ya mkutano yanaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo tunapenda kukaribisha vijana wajao 2024-2025 kwa mazoezi kama haya ya Inrich na mikutano mikubwa kama hii, ili basi tuweze kushiriki pamoja. Kimsingi Inrich ina raha yake, tunakutana na ndugu jamaa na marafiki, lakini tunaishi maisha fulani mazuri ya kusocialize. Basi Mungu awabariki sana, karibuni sana kwenye mkutano wa Inrich 2023.
Naam kabisa, tumemsikia aliyekuwa mtu mzito katika kanisa la kwetu la USCF. Basi tuko na mtu mwingine tena, naomba atajitambulisha kwa majina yake pia na vyeo vyake. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Boniface Silas. Ni mwenyekiti msaidizi wa kamati ya Inrich 2023. Mambo ni mazuri kama jinsi ambavyo unavyoona hapa mbele yangu. Hapa kuna ugali mkubwa sana. Tulizoea kule Ujasi tukipewa ka ugali kadogo sana, maji yenyewe ya chumvi, lakini hapa sasa hivi tunapata maji mazuri kabisa, ugali wa kutosha. Yani Inrich mambo ni mazuri kabisa. Yani niwakaribishe tu, msikose kwa Inrich zingine, na Mungu atawabariki sana na mtaenjoy maisha sana, mtakumbuka hata tabu za UDOM kule Ujasi na nini, foleni za kutosha. Kwa hiyo ni ugali ni wa kutosha, mboga za uhakika, vitu vya uhakika kabisa yani. Mungu awabariki sana.
Naam, asanteni sana. Kama ulivyosikia, tuko mubashara na tuko live. Kijana, wewe binti, wewe kijana, karibu sana Inrich zinazofuata, usisite.